Habari za wakati huu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, popote pale unapotufuatilia. Ni muda mwingine tunakualika kushiriki nasi katika kipindi cha Matukio ya Mwaka. Ni kipindi ambacho kimekukusanyia matukio muhimu kati ya mengi ambayo yamejiri kwa kipindi cha mwaka wa 2023. Kukuletea kipindi hiki basi, mtangazaji wako naitwa Amina Juma, lakini siko peke yangu, nitashirikiana na mwenzangu ambaye ni
Fatia Tajo.
Na kwa kuanza kipindi chetu basi, mtazamaji wa ZBC, Fatia, tunaanza na tukio gani?
Mengi katika yaliyojiri mwaka huu ni pamoja na mapema mwaka huu wa 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliondoa zuio la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa nchini lililowekwa mwaka 2016 na mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli, huku akieleza kuwa ni haki kwa vyama vyote vya siasa kufanya mikutano hiyo na kuvitaka kufanya siasa za kistaarabu. Tupate taarifa zaidi.
Nianze na la mikutano ya hadhara. Hii ni haki kwa sheria zetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Vyama vya siasa Aya, asanteni sana, asanteni sana. Kumbe uwimbo ni wa kitaifa. Nilijua wa CCM peke yao, kumbe ni wa kitaifa. Kwa nasema ni haki kwa vyama vya siasa kuendesha mikutano yao ya hadhara. Lakini ndugu zangu, tuna wajibu. Tuna wajibu. Kwa upande wa serikali tumeshajipanga kwa wajibu wetu. Wajibu wetu ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa. Mnatupa taarifa kama sheria na kanuni zinavyosema, vyombo vinatoa ruhusa, wakiona kuna hatari hawatoi ruhusa, lakini mostly kwa hatua tuliofika ruhusa za kufanya mikutano zitatolewa. Wajibu wetu ni kuwalinda, mfanye mikutano yenu kwa salama, mmalize vizuri, muondoke vizuri. Huo ni wajibu wetu serikali. Wajibu wenu vyama vya siasa ni kufuata sheria zinavyosema.
Aha, naam Fatia, tumemwona ripota wetu akitueleza kuhusiana na tukio hili ambalo lilijiri mwanzoni kabisa. Nakumbuka ilikuwa ni Januari 3 ambapo Rais Samia alikutana na viongozi wale wakuu wa vyama vya siasa na kujadili nao masuala mengi, lakini moja kati mambo muhimu yaliyojiri katika mkutano huo ilikuwa basi ni hatua ya Rais Samia kuondoa zuio hili la mikutano, kufanyika kwa mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa. Unalizungumziaje hatua hii?
Ni hatua iliyotolewa kwa kufikiria zaidi, kwa sababu zuio hili liliwekwa kwa sababu maalum, lakini Rais Samia Suluhu Hassan akaliondoa kwa kuamini kwamba kila mtu, kila chama kinatakiwa kushiriki mikutano hii ya hadhara, lakini kutokana na mienendo ya baadhi ya vyama kuvunja ule utaratibu ambao umewekwa, na ikiwemo ile ilikuwa inaashiria kwamba amani na utulivu wa nchi unakwenda kutoweka. Kwa hiyo akaona ni vyema basi tukarudia,
Akatoa ruhusa, yani mikutano ikawa inafanyika. Na wakati rais anatoa ruhusa hii, mimi nadhani nilihudhuria huu mkutano, alisisitiza sana juu ya umuhimu Wa viongozi hawa wa vyama vya siasa kufuata taratibu, sheria na kanuni, kwa sababu miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea hapo awali kuzuiwa kufanyika kwa hii mikutano ilikuwa ni uvunjifu wa sheria ambazo zimewekwa. Lakini Rais Samia alisisitiza sana, na baadaye pia ilionekana kwamba hivi vitendo vilifanyika baada ya lile zuio kuondolewa, mikutano ya hadhara ikawa inafanyika, lakini kukawa kuna matukio mbalimbali ambayo yanatokea, viongozi wa kitaifa wanatukanwa, wanakashifiwa. Kwa hiyo ikaonekana lile lengo ambalo lilikusudiwa wakati ule basi halikufikiwa, maana rais alisema lengo ni kuwaruhusu vyama vya upinzani kuonesha uwezo wao, kunadi sera ili wananchi waweze kuwasikia na kufanya maamuzi wakati ule ambapo unafikia. Tukio linalofuata ni
Tukio linalofuata ni siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani ambapo nalo hili lilikuwa ni tukio lililovutia watu wengi kwa mwaka huu wa 2023. Jumatano ya Machi 8, 2023 ilikuwa ni kilele cha siku ya wanawake duniani. Baraza la Wanawake BAWACHA iliadhimisha siku hiyo huko Moshi mkoani Kilimanjaro, na kilichovutia zaidi ni mgeni rasmi, naye alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kabla ya kuliangazia hili, tupate taarifa kamili.
Dr. Samia ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, kwa kutambua kuwa yeye ni rais wa wote, alipokea mwaliko wa BAWACHA na kukubali. Kwa mantiki hiyo, siku ya wanawake duniani kwa Tanzania mwaka 2023 yaweka alama muhimu ya siasa za upendo, maelewano na kuzika zama za uadui na visasi. Bila shaka, Rais Samia alitoa somo muhimu la jinsi ya kuwa rais katika nchi yenye kufuata mfumo wa vyama vingi, kwamba ukiwa rais wewe ni mali ya kila mwananchi, wakiwemo wale waliokupigia kura na hata ambao hawajakuchagua. Rais Samia ameonyesha kwa vitendo na kuthibitisha kuwa yeye ni rais wa wote, hata kwa wanachadema, chama kikuu cha upinzani nchini.
I'm a superwoman. Hey, superwoman, superwoman, superwoman.
Wanasema haijapata kutokea, lakini kwangu mimi ni faraja, na nitasema baadaye kwa nini. Nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kundi hili ni kundi langu pia. Huwezi kuitwa na wananchi wako ukasema siji, haiwezekani. Lakini nilifurahi kuja pia kwa sababu nilijua leo nitasikia Chadema wanasema nini.
Kwa kweli hiki kilikuwa ni kitendo cha kupigiwa mfano.
Naam, Amina, naona umeona jinsi gani wanawake walivyokuwa wakifurahia siku hii pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kilionekana ni kitu kigeni sana kwa vyama vya upinzani kukaa pamoja, kusherekea, na watu waliona kwamba ni kitu kama cha tofauti. Kwa upande wako unalizungumziaje?
Kiukweli ni kwamba watu wengi hawakutarajia hili. Watu wengi hawakutarajia, kwa maana tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa BAWACHA wakatumia hii fursa kuadhimisha siku hii ya wanawake ambayo huadhimishwa duniani kote, kumwalika rais ili awe mgeni rasmi katika sherehe yao hii, na kwa kweli ilipendeza na ilivutia. Na kama ambavyo tumemsikia mwenyewe alikiri kwamba yeye ni rais wa wote, lakini pia ripota wetu amesema kwamba haijalishi rais anatokea chama gani, anatakiwa awahudumie, kwa sababu kuna wengine hawana vyama, hawakupiga kura, lakini na wenyewe wana haki kama Watanzania. Kwa hiyo rais amesema anapoitwa na wananchi wake popote pale ni lazima itike, na hii imeleta taswira nzuri si hapa tu Tanzania bali duniani kote, maana inaonyesha kwamba rais ni wa Watanzania wote.
Na huo ndio utukufu, kwani unaambiwa siku zote usikatae wito, kataa lile unaloitiwa.
Unaloitiwa.
Na tukiachana na habari hiyo, basi kuna matukio mengine yaliyotikisa katika mwaka huu wa 2023, na jingine likiwa ni ile Na jingine likiwa ni lile la uzinduzi wa Ikulu ya Chamwino kule Dodoma. Ujenzi wa Ikulu ya Chamwino Dodoma ulianza mwaka 2020 baada ya kuzinduliwa na Rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli mapema mwaka 2023 Mei 20, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua ikulu hiyo ikionyesha kwamba ujenzi wake ulikuwa tayari umeshakamilika. Tupate kwanza taarifa kwa mwandishi wetu.
Historia mpya imeandikwa. Ikulu mpya ya Chamwino Dodoma imezinduliwa rasmi kama ofisi na makazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shughuli ya uzinduzi huo ilianza alfajiri kwa wageni mbalimbali kuanza kuwasili katika viwanja vya Ikulu mpya, huku wageni kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Saa 4:15 Rais Samia aliwasili na kupokelewa na makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na viongozi wastaafu. Baada ya kupokelewa, Rais Samia alikwenda katika jukwaa lililoandaliwa kwa ajili ya kupokea heshima ya kijeshi. Baada ya heshima hiyo, Rais Samia alikagua gwaride lililoandaliwa maalum kwa shughuli hiyo. Aidha, Rais Samia alipanda mti wa kumbukumbu ulio mbele ya jengo la Ikulu ya Chamwino ambalo lilianza kujengwa mwaka 2020 na kukamilika miezi 30 baadaye. Baada ya hatua hiyo, Rais Samia na viongozi wengine walisimama mbele ya jengo la Ikulu kushuhudia bendera zikipandishwa juu ya mnara wa jengo hilo huku baragumu likipigwa. Bendera tatu zilipandishwa ambazo ni bendera ya Rais, bendera ya taifa na bendera ya Afrika ya Mashariki. Rais Samia na makamu wake walielekea kwenye lango kuu la kuingia ndani ya Ikulu na kupiga ngoma zilizokuwa zimewekwa hapo, ikiwa ni ishara ya ufunguzi huo. Baada ya hatua hiyo, Rais Samia aliingia ndani kukagua jengo lenyewe.
Nani kama mama? Mama Samia, eh. Nani kama mama? Oh mama, mama, eh. Nani kama mama? Mama Samia, mama. Nani kama mama? Oh mama, mama, eh. Samia, mama, eh.
Naam, Amina, tumeona uzinduzi huu wa Ikulu ya Chamwino. Ikulu hii ilitajwa miaka mingi sana toka kwa historia inaonyesha kwamba toka wakati ule wa rais wa awamu ya kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Julius Kambarage, hayati Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuligusia hili la Ikulu katika eneo la Dodoma, lakini katika miaka yote hiyo rais wa awamu ya tano nayo akalitia mkono na likaweza kufanikiwa, na hatimaye mwaka 2023 Dr. Samia Suluhu Hassan amelizindua rasmi jengo hili la Ikulu na kuanza kutumika. Kwa upande wako una kipi cha kuchangia?
Mimi niseme tu nitoe hongera ama kongole kwa serikali ya awamu ya sita kwa kufanikisha hili. Japokuwa kama ambavyo umesema kwamba ujenzi wa Ikulu ya Chamwino Dodoma ulianza tangia awamu ya kwanza, serikali ya awamu ya kwanza ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini tunakumbuka kwamba katika awamu ya tano chini ya uongozi wa hayati John Pombe Magufuli ndipo ambapo ujenzi wa ikulu hii ulishika kasi. Lakini awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, daktari huyu, ndipo ambapo ujenzi huu ulikamilika na jengo hili ambalo linatumika rasmi kama makazi ya rais lakini pia ya serikali lilizinduliwa. Ni tuseme tu ni hongera kwa serikali kwa kulifanikisha hili.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kipindi hewani ni Matukio ya Mwaka. Ni kipindi ambacho kinakukumbusha matukio muhimu yaliyojiri katika kipindi cha mwaka wa 2023. Na sasa basi tunaelekea katika tukio la mapokezi ya ndege ambapo kwa mwaka wa 2023 mnamo mwezi wa Julai serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Julai mwaka wa 2021 hii tunakumbushwa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliingia mikataba mbalimbali ya ununuzi wa ndege nne ikiwemo ndege ya mizigo aina ya Boeing 737-300F ambayo itakuwa ndege pekee ya mizigo kati ya ndege 12 zilizonunuliwa na serikali. Kwa undani wa taarifa hii basi tujiunge na mwandishi wetu.
Imetatuliwa. Wawekezaji, wafanya biashara, mnafahamu tabu ile mloipata kwenye mizigo, Rais katatua.
Makofi mengi na vigelegele. Ndege yetu imepokea heshima ya kumwagiliwa maji, water salute, kutoka kwenye kikosi cha zimamoto na uokoaji.
Hayawi hayawi, ndege yetu ya mizigo imewasili.
Tanzania oye!
Hayawi hayawi, ndege yetu ya mizigo imewasili. Ili lazimu mizigo yenu kupitia nchi nyingine, na bado uwezo wa kubeba ulionekana mdogo, lakini sasa moja kwa moja tani 54 za mizigo zitabeba kutoka Tanzania kwa safari moja.
Tuombee, mtupe nguvu, tufanye kazi, tupate mapato, tuweze kuendelea na mambo kadhaa. Umeumbwa ndege nyingine hapa ya mizigo. Ahadi kwenu yangu kwenu wananchi, au ahadi yetu kwenu wananchi, tutalifanyia kazi. Tunawashukuru sana.
Fatia na mtazamaji, tumeshuhudia mwaka 2023 Tanzania tumepokea ndege mbili ikiwemo hii ya mizigo. Sijui unalizungumziaje ujio wa ndege hizi?
Ni neema kwanza kwa Watanzania kwa sababu hapo zamani tulikuwa tukishuhudia uagizwaji wa mizigo kutoka nje ya nchi unakuwa unachukua muda mrefu sana.
Ndio.
Lakini tunapokuwa na ndege kama hizi nchini kwetu, nafikiria ule mlolongo wa kuwa tunaagiza mizigo kwa muda mrefu utakuwa unapungua. Lakini pia biashara sasa, mzunguko wa biashara nahisi utakuwa mkubwa kwa sababu ile ingia na kutoka ya mizigo nayo pia ikiongezeka na
Ni kweli Fatia, ni kwamba mbali ya kwamba bidhaa zilikuwa zinazotoka nje, lakini hata sisi tunasafirisha. Tumemsikia msimulizi wa taarifa hii akieleza kwamba ndege hii itatumika kwa ajili ya kusafirisha nyama. Tunafahamu kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina ng'ombe wengi, mbuzi. Kwa hiyo tunazalisha nyama, lakini tunashindwa kuisafirisha kuelekea katika nchi ambazo inahitaji. Sasa tumeelezwa kwamba ndege hii itatumika kwa ajili ya kusafirisha nyama, lakini kuna matunda kama maua kutoka katika mikoa ya Kilimanjaro, kuna maparachichi yatakuwa yanasafirisha bidhaa hizi, lakini pia tunaagiza dawa kutoka nje ya nchi na tumekuwa tukitumia ndege za mashirika mbalimbali kwa ajili ya kutufikishia bidhaa zetu hizo. Kwa hiyo ndege hii pia imetajwa kutumika kwa ajili ya kufikisha hapa nchini kwetu bidhaa kama dawa na nyinginezo. Kwa hiyo kama ambavyo umeeleza, mzunguko wa fedha na ukuaji wa uchumi na wenyewe utaimarika. Tukiachana na tukio hilo basi la mapokezi ya ndege ambapo tumeshuhudia kwa mwaka 2023 ndege mbili zimewasili hapa nchini. Tunaelekea katika tukio lingine ambalo ni kifo cha Bernard Membe pamoja na Raza. Ni Ijumaa ya Mei 12 ya mwaka 2023 majira ya saa 5 asubuhi, taarifa ya kifo cha mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania kutoka Chama cha Mapinduzi CCM Bernard Camillus Membe ilianza kusambaa kupitia mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa kamili.
Bernard Camillus Membe alifariki asubuhi katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Msaidizi wa Membe Alan Kiluvya Alieleza kwa vyombo vya habari kuwa alipata tatizo la kifua. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mtandao wa Twitter alimwelezea marehemu alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwana diplomasia, mbunge na waziri aliyeitumikia nchi kwa weledi. Viongozi mbalimbali na wao walikuwa na haya kufuatia msiba wa Membe.
Ndugu Membe alikuwa mtu muungwana sana, mchapakazi na aliyependa maendeleo ya nchi na wananchi wake, si tu katika taifa lake bali hata mataifa mengine kama ilivyosomwa wasifu wake hapa. Hivyo kifo chake kimeacha pengo kubwa, sio tu katika familia yake bali kwa taifa la Tanzania na mataifa aliyoyafanyia kazi katika kulinda utu na heshima ya mtu.
Alifanya kazi kubwa kukuza na kudumisha diplomasia na mahusiano kati ya nchi yetu na mataifa mengine, lakini pia taasisi za kimataifa na za kikanda. Mchango wake katika kukuza uhusiano wa kimataifa na ujirani mwema kati ya Tanzania na mataifa mbalimbali nje ya bara la Afrika utaendelea kubaki kama historia njema kwa taifa letu.
Naamini namna pekee ya kuendeleza kuenzi maisha ya ndugu Bernard Membe ni sisi kwa umoja wetu kuendeleza mazuri aliyoyafanya, ikiwemo kusimamia na kutetea maslahi ya nchi ndani na nje ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mzee wetu Bernard Membe mahali pema peponi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Upumzike pema Membe. Tuko hapa tunakuaga wewe, mwanademokrasia na mwanasiasa mahiri katika taifa letu, ambaye umekuwa sehemu ya mijadala ya kitaifa katika nchi yetu.
Huu ulikuwa ni msiba mzito kwa taifa na ulitokea ghafla, ingawa kifo hakina hodi. Juni 8 mwaka 2023, taifa la Tanzania lilimpoteza mwanasiasa na mfanyabiashara maarufu hapa nchini Tanzania, ndugu Mohamed Raza, ambaye alifariki katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mrefu. Wakati wa uhai wake aliwahi kuhudumu nafasi mbalimbali katika serikali. Aliwahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Uzini, mkoa wa Kusini Unguja, na mshauri wa rais wa awamu ya tano katika masuala ya michezo. Ndugu Raza alizaliwa Julai 8 mwaka 1963 katika mtaa wa Mkunazini na kufariki Juni 8 mwaka 2023 na kuzikwa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam.
Swala lolote liwe la Zanzibar, basi alikuwa hatizami itikadi, hatizami rangi, hatizami dini, lakini msimamo wake uko na Wazanzibari na hisia yake na Wazanzibari.
Kiongozi ambaye alikuwa anapenda kushirikiana na wenziwe na alikuwa anapenda sana kusikiliza ushauri kutoka kwa wenziwe. Kwa hiyo jamii imepoteza mtu muhimu sana katika visiwa vyetu vya Zanzibar na hata Tanzania bara.
Kumbuka nyote mnaweza mkakhitilafiana katika mambo yote, lakini likija suala linalohusu Zanzibar, maslahi yake, haki zake, atasimama kidete bila woga kusimama kutetea. Kwa hiyo ni jambo moja kubwa sana ambalo litakuwa pigo kwa Zanzibar kumkosa mmoja katika wapambanaji wake makini katika suala hili.
Katika familia tumempoteza mtu muhimu sana, ni muhimu sana. Na katika Tanzania hii hakuna mtu ambaye asiyomjua kakaangu Mohamed Raza. Ni mtu ambaye alikuwa anasaidia jamii mbali ya Unguja na Pemba, lakini hata huku bara alikuwa analeta msaada wake mkubwa sana.
Alianzisha mashindano ambayo yanaita ZBC Mapinduzi Watoto Cup. Mashindano haya aliweza kuyasimamia yeye mwanzo mwisho, na kwa mwaka jana wakati ameanza kupata maradhi, mashindano haya kama tunavyoona yalikufa, hayakufanyika. Kwa hii ni kuonesha kwamba mchango wake ulikuwa mkubwa sana katika mashindano yale. Na kwa upande wa mashindano ya Amle Amle, Mheshimiwa Raza alikuwa ni mdau mkubwa sana na alikuwa ni msaada mkubwa sana katika mashindano ya Amle Amle ambayo yanajulikana.
Katika michezo mheshimiwa ana nungwe, ana sehemu nyingi sana, amesaidia mambo mengi sana. Mimi naizungumzia mashindano ya Amle Amle Cup bila ya kuweza kutukamata mkono katika sekta ya zawadi Za mashindano yetu, kutupa nguvu na imani kuwa fanyeni.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivyo ndivyo tunavyoweza kusema, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, na hii tukimaanisha kwamba hakika sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa hapa hatuna la kusema, ila ni kuwaomba watazamaji pamoja na sisi wenyewe kujiandaa na safari hii, kwani kila mmoja atapita katika njia hii, na tumwombee wenzetu Bernard Membe pamoja na Mheshimiwa Raza. Mungu awalaze mahali pema peponi, amin.
Na mtazamaji wa ZBC, hiyo ilikuwa ni taarifa ya vifo vya baadhi tu ya viongozi waliofariki katika mwaka huu wa 2023. Lakini kubwa kuliko katika mwaka huu wa 2023 ni lile tukio la mafuriko kule Hanang ambalo limetokea mwishoni tu wa mwaka huu. Wakati mkutano wa Umoja wa Mataifa ya mabadiliko ya tabia nchi COP28 ukiendelea Dubai, Falme za Kiarabu, mafuriko ya maji yaliyoambatana na matope yaliukumba mji mdogo wa Hanang huko mkoani Manyara kaskazini mwa Tanzania. Kabla ya kulichambua tukio hili, basi tupate taarifa kamili.
Mapema asubuhi ya Disemba 3 mwaka huu, Tanzania ilikumbwa na mafuriko makubwa na maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na mvua kubwa zilizokuwa zikiendelea kunyesha, yameleta janga la kibinadamu na kusababisha vifo na majeruhi. Mafuriko hayo ambayo yalikuwa na maji na tope yameufanya mji mdogo wa Hanang uliokuwa umechangamka kuwa katika hali ya simanzi kutokana na uharibifu mkubwa wa mali. Serikali ya Tanzania imesema kumeguka kwa sehemu ya mlima Hanang mkoani Manyara ambao ulikuwa una miamba zoofu iliyonyonya maji ndiyo chanzo cha maporomoko yaliyoleta maafa katika eneo hilo la Hanang mkoani Manyara. Maporomoko hayo ya matope yamesababisha vifo vya watu na majeruhi, huku mamia ya wananchi wilayani Hanang wakipoteza mifugo, mashamba na makazi yao kwa ujumla.
Juhudi za kuendelea kuokoa miili mingine zinaendelea, kwa sababu kama ambavyo mnaona hii mvua imekuja na vitu vingi, imekuja na mawe na mamiti makubwa na nyasi nyingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya miili tumeipata kutoka chini ya miti na chini ya nyasi. Kwa hiyo zoezi la kuendelea kuokoa linaendelea, kuokoa ambao wamenasa ndani ya nyumba, lakini pia kuokoa miili ambayo tunadhani itakuwa imefukiwa na vifusi. Kwa hiyo kwa taarifa ya awali ni hiyo, lakini kuanzia asubuhi barabara ilikuwa imefunga hii, haipiti kwa sababu ya miti mikubwa na mawe makubwa ambayo yalikuwa yamefunga barabara. Kwa hiyo barabara ya kutoka Manyara kuelekea upande wa Singida ilikuwa haipitiki. Lakini unaona sasa juhudi za serikali zimeendelea kuwa kubwa hapa, tumeweza kufungua barabara na mtandao huu wa barabara umeendelea kufanya kazi sasa kama kawaida. Mawasiliano yamerudi. Kwa hiyo tumebaki na vitu vichache.
Saa 12 tukapigiwa simu na mtu akasema, njoeni muangalie duka lenu liko wazi, maji yameingia. Kwa vile maji yalikuwa mengi, nikamwomba mtu atukamate huku na huku ili niwahi kunusuru mali yangu, lakini nilivyokuta kama mwenyewe unavyoona ndio hivyo.
Tumeshuhudia mpaka magari yamechukuliwa na maji, tumeshuhudia maboza yamechukuliwa na maji, tumeshuhudia maduka yamechukuliwa na maji. Kwa kweli ni hasara kubwa sana kwa mji wa Katesh, tunakwenda kudondoka kiuchumi kabisa. Watu hawana makazi ya kudumu, tumekuta vitanda juu ya maji, tumekuta vitanda juu ya lami. Kwa hiyo hatujui watu wetu mpaka sasa hivi, wengine hatuwaoni, ila tunaomba serikali iendelee kutoa msaada, wadau mbalimbali waendelee kutoa msaada, watu wa hali ya juu waweze kusaidia hizi familia ambazo sasa hivi zimekumbwa na mafuriko.
Toka mwanzo kabisa maelekezo yametoka na rais wetu aliwezesha resources. Kwa hiyo wakati janga tu tulipotokea na waziri wa afya alivyotoa maelekezo, imekuwa ni rahisi sana kupatikana resources, na wakati huo huo mkuu wa mkoa kusaidiwa kila kitu ambacho kilihitajika kwa upande wa afya. Mmeona sasa tuko hapa na mganga mfawidhi wa Dodoma na madaktari wengine kutoka Arusha wapo, madaktari wengine kutoka Singida wapo, na mganga mkuu wa Dodoma yeye ni daktari bingwa wa mifupa. Kwa hiyo amekuja na leo akitoka tukimaliza kuzungumza hapa anaingia theater kwa ajili ya kufanyiwa wagonjwa watatu upasuaji.
Mamlaka nchini Tanzania zilibaini mmomonyoko wa udongo kwenye mlima Hanang kuwa ni chanzo kikuu cha maporomoko ya udongo.
Naam, Amina, tukisikia kwamba kuna baadhi ya majanga huwa hayana taarifa, Waswahili wanasema kwamba hayabishi hodi, na hili basi tumelishuhudia kwa mwaka huu wa 2023 huko Hanang. Ni tukio la hafla ambalo hakuna aliyetarajia kama litatokea, lakini limeikumba katika sehemu hii ya Tanzania na Kila mtu basi alipata taharuki, ukiacha wale ambao wako katika sehemu hii, lakini sisi ambao tulisikia hizi taarifa pia ilikuwa ni taharuki kwetu. Wewe unalizungumziaje kwa upande wako?
Mimi kwanza nitumie fursa hii na mimi kama mtangazaji wa ZBC kuwapa pole. Licha ya kwamba muda umepita, tuwape pole wenzetu wa Tanzania wenzetu wa kule Hanang kwa mkasa huu ambao umewafika. Lakini Fathia, nadhani hii ni moja kati ya changamoto ambazo dunia inaendelea kukabiliana nazo za mabadiliko ya tabia nchi. Umesema kwamba wakati tukio hili linatokea, kuna mkutano ulikuwa unaendelea kule Dubai wakijadili namna gani dunia inaweza kukabiliana na maafa kama haya. Hili ni moja ambalo limeikuta Tanzania, lakini dunia imekuwa ikipambana na matukio kama haya mengi. Tumeshuhudia wenzetu huko wakipata matetemeko, mafuriko ya mara kwa mara na matukio mengine kama haya. Sasa ni vile tu tunatakiwa kuchukua tahadhari, ingawa umesema kwamba matukio haya huwa hayabishi hodi, yanakuja kwa ghafla, ni maafa ambayo hakuna ambaye anayatarajia, lakini kuna ambayo yanaepukika na chanzo chake ni hayo mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuendelee kuchukua tahadhari zikiwemo za kuepuka kujenga katika vyanzo vya maji, kwenye mito, kuharibu mazingira na mambo kama hayo, ili yanapotokea mambo kama haya, basi yale maafa ama zile athari ziwe ni ndogo, zisiweze kuleta maafa makubwa. Nadhani serikali inachukua juhudi na tahadhari mbalimbali katika kukabiliana na mambo haya, na kuwakumbusha tu watazamaji wetu kwamba wakati mkutano huu unaendelea, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alishiriki na alikuwepo kule Dubai, na hii ni moja kati ya hatua ambazo serikali yetu inazichukua, kwa maana kwamba kule wanapojadili na wenyewe tunapata kutoa mchango kupitia wawakilishi wetu, lakini pia kuna mambo yanajadiliwa kwamba kuna nchi zinatakiwa kutoa fedha kwa ajili ya kupunguza hizi athari. Kwa hiyo na sisi tunaposhiriki ule mgao unapotoka, basi tunapata, inakuwa ni sehemu kati ya watu ambao wanapata na tunafikia yale malengo yetu ambayo tunayaweka kama taifa.
Na mtazamaji, kama ulivyokwisha kumsikia Amina hapa, anasema wananchi tunapaswa kuchukua hatua muhimu kabla haya maafa hayajatufika. Ukiachana na hili pia, lakini Morogoro pia ilitokea maafa yale ya mafuriko nayo, ambapo takriban ya familia 500 zilikosa makazi. Nalo pia hilo lilikuwa ni katika mwaka huu wa 2023.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kipindi hewani ni matukio ya mwaka, na tukio linalofuata ni maboresho ya uendeshaji wa shughuli za bandari ya Dar es Salaam, ambapo Tanzania imesaini mikataba mitatu na kampuni ya DP World ya Dubai ya kukodi na kuendesha sehemu ya bandari ya Dar es Salaam, ambapo miezi minne baada ya kuwepo upinzani mkubwa kutoka kwa wadau mbalimbali juu ya uwekezaji huo, ndipo hatua hiyo ya utiaji saini ilifanyika.
Hivi ndio nao.
Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Hatua ya utiaji saini ilifanyika jijini Dodoma Oktoba 22, 2023 na kukamilisha safari ya majadiliano ya kiwekezaji baina ya serikali na kampuni hiyo inayomilikiwa na serikali ya Dubai ambayo yaligubikwa na upinzani mkubwa kutoka kwa umma kuanzia mapema mwezi Juni mwaka huu. Mikataba iliyosainiwa inajumuisha mkataba wa nchi mwenyeji Host Government Agreement na mikataba miwili ya ukodishaji na uendeshaji wa bandari kubwa zaidi nchini. Pamoja na kuingia mikataba hiyo kwa miaka 30, mkurugenzi mkuu mamlaka ya bandari Tanzania TPA Placidus Mbossa amesema utendaji wa DP World utakuwa ukipimwa kwa kila miaka 5 kuhakikisha viwango wanavyokubaliana vinatekelezwa ipasavyo. Pia serikali kupitia TPA itakuwa na umiliki wa hisa katika kampuni itakayokuwa ikifanya kazi katika bandari ya Dar es Salaam. Jukumu la ulinzi wa maeneo ya bandari litabaki chini ya serikali na sheria za Tanzania zitatumika katika utekelezaji wa mikataba. Katika mikataba hiyo, miongoni mwa makubaliano ni kuwapa uhuru wafanyakazi wa sasa wa TPA kuhamia DP World ama kubaki katika shirika hilo la umma.
Kutiwa saini mikataba hiyo kutasaidia kuongeza ufanisi katika bandari hiyo ambayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto lukuki ikiwemo ucheleweshaji katika uondoshaji wa mizigo na meli kukaa muda mrefu nangani kwa muda wa zaidi ya siku 5. Mbossa amesema kampuni ya DP World imekodishwa na kupewa kandarasi ya kuendesha gati namba 4 hadi 7 na bandari ya Dar es Salaam, na kwamba serikali kwa sasa inatafuta wawekezaji wengine kuwekeza gati namba 8 hadi 11. Katika mikataba hiyo itakuwa inabaki na asilimia 60 ya mapato yote kutokana na gharama zote za uendeshaji kubakia na DP World. Hapo awali amesema serikali ilikuwa inatumia takriban asilimia 90 ya mapato yaliyokusanywa katika uendeshaji wa maeneo hayo yaliyokodishwa na kubakiwa na asilimia 10 tu ya mapato yote. Taarifa zinaeleza kuwa DP World watawekeza shilingi 12.5 bilioni katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Zaidi ya dola za Kimarekani milioni 250 zitawekezwa, shilingi 612.5 bilioni kuboresha bandari, ambapo uwekezaji mkubwa utakuwa katika ujenzi wa mifumo ya kuondosha kwa kasi mizigo ili kupunguza ucheleweshaji unaozikumba kampuni za meli kwa sasa. Kuimarisha nafasi ya bandari ya Dar es Salaam kama lango kuu la nchi za ukanda wa shaba na madini mengine muhimu ulimwenguni. Kwa takriban miezi 4 kabla ya kusainiwa mkataba huu, kumekuwa na upinzani mkali juu ya uwekezaji wa DP World katika bandari ya Dar es Salaam kutoka kwa watu na makundi mbalimbali, wakiwemo maaskofu wa kanisa Katoliki, wanaharakati na wanasiasa wa upinzani, baada ya bunge kuridhia mkataba baina ya Tanzania na serikali ya Dubai Juni mwaka huu.
Uendeshaji wa shughuli za bandari lilitikisa sana. Mijadala ilikuwa ni mingi kabisa, yani ilikuwa hapa ni heka heka, kila unapoingia ni bandari, bandari, bandari imekodishwa, taifa linauzwa. Sijui unazungumziaje?
Na ndio maana ulipoisoma hiyo habari kwanza nilicheka, kwa sababu nakumbuka ile mikiki mikiki ambayo watu walikuwa wakiipitia. Kila unapopita wanakuambia, oh, nchi inauzwa, oh, hivi hivi, tutakuwa hatupati kusafiri, kila kitu kimewekwa chini ya wawekezaji. Lakini baadaye tulikuja kupata habari kwa undani kwamba sio kama vile ambavyo wanafikiria.
Ndio.
Na hii inatoa somo kwamba inapotolewa habari, wananchi mara nyingi huwa wanachukua kile kipande ambacho wanakitaka wao, halafu ndo wanaanza kukitafsiri.
Ndio.
Lakini hawachukui habari nzima au wakasubiri uchambuzi kamili wa lile jambo ambalo linazungumziwa.
Ni kweli Fatia unavyosema, na nakumbuka waziri wa ujenzi wa wakati ule, sijui mpaka sasa nadhani ni Profesa Mbarawa, alikuwa anasisitiza kwamba watu tusome, tusome, tusiwe tunachukua kama hivyo unavyosema kipande tu unajadili. Mtu mwingine unamkuta analalamika, bandari hivi na hivi na hivi, lakini ukimuuliza kwani, yani ukimdadisi tu, ukijaribu kumdadisi kidogo, basi anashindwa kukujibu kwa sababu hana taarifa sahihi. Lakini baadaye tumekuja kuona walikuwa wanasema kwamba bandari inakodishwa kwa miaka 100, sijui miaka mingapi, kwa hiyo itakuwaje na nini, ni kama vile tumeuzwa, kitu ambacho sio sahihi. Wakati mikataba hii inasainiwa, tumeshuhudiwa kila kitu kimewekwa wazi, manufaa ambayo yatapatikana baada ya bandari hii kukodishwa na mwekezaji huyu kuanza kufanya kazi, manufaa ambayo yatapatikana baadaye, na kila mtu aliunga mkono suala hili. Kwa hiyo watazamaji na Watanzania wenzangu, tuwe tunasoma na tupende kufuatilia mambo haya kwa undani, tusiwe tu tunajadili kijuujuu, tutakosa mambo muhimu na mazuri. Mtazamaji, tukio linalofuata ni kuchaguliwa kwa Dr. Tulia Ackson kuwa rais wa mabunge. Tulia Ackson kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechaguliwa kuwa rais wa 31 wa Umoja wa Mabaraza ya Kitaifa Duniani, yani IPU, na baraza la uongozi la IPU. Baraza hili la IPU ni chombo kikuu cha kufanya maamuzi kinachojumuisha wabunge kutoka duniani kote. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa kamili.
Dr. Tulia Ackson amechukua nafasi hiyo kutoka kwa Duarte Pacheco, mbunge kutoka Ureno, ambaye alimaliza muda wake wa miaka 3 mwishoni mwa mkutano wa 147 wa IPU huko Luanda, Angola. Wabunge walipiga kura kwa siri Kukiwa na wagombea wanne kwenye kura, rais mpya wa IPU alichaguliwa kwa asilimia 57 ya kura baada ya duru moja ya upigaji kura. Wabunge kutoka mabaraza 130 ya IPU wanachama walishiriki katika uchaguzi huo kwa lengo la kukuza usawa wa jinsia. Kila baraza la IPU lilistahili kupiga kura tatu ikiwa na uwiano sawa wa jinsia. Vikundi vyenye wajumbe wa jinsia moja walistahili kura moja tu. Kwa mara ya kwanza katika historia, wagombea wote wengine watatu kwenye kura, Adji Diarra Mergane wa Senegal, Catherine Gotani Hara wa Malawi na Marwa Abdi Bashir Hagi wa Somalia, walikuwa wabunge wanawake kutoka Afrika. Tulia Ackson ni mwanamke wa tatu tu kuwa rais wa IPU baada ya Najma Heptulla wa India ambaye alishikilia nafasi hiyo kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2002 na Gabriela Cuevas wa Mexico ambaye alishikilia nafasi hiyo mwaka 2017 hadi mwaka 2020. Pia yeye ni mwanamke wa kwanza kutoka Afrika kushikilia nafasi hiyo.
Mtazamaji, ni spika huyu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ambaye amechaguliwa kuwa rais wa mabunge haya duniani. Hii si mara ya kwanza Fatia kwa Mtanzania kufanya vizuri huko duniani. Sijui unalizungumziaje tukio hili?
Na sio kwa Mtanzania tu, tukiangalia nafasi sasa za wanawake kama zinazidi kupasua anga, tunazidi kuelekea huko mbele zaidi, na sisi tunaonekana.
Ndio.
Na hii si kwa sababu tunaonekana tu kwa sababu wanawake, lakini tunaonekana kwa sababu tunafanya vizuri. Wanawake wanafanya vizuri. Zamani ilikuwa tumezoea kwamba hizi nafasi zinashikiliwa na wanaume tu, lakini sasa tunaona kwamba na sisi kuna njia ipo, tunapaswa kupita tukiwa kila mmoja akiwa na nia anapita
Ndio. Ni kweli Fatia, umesema kwamba wanawake tunafanya vizuri. Niwakumbushe watazamaji kwamba Dr. Tulia tumemsikia ripota wetu anasema kwamba anakuwa ni mwanamke wa tatu duniani kushika hii nafasi, lakini ni mwanamke wa kwanza barani Afrika.
duniani, yes, barani Afrika.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimpe kongole kwa mara nyingine tena, maana tayari alishapewa maua yake. Kwa hiyo tumpe tu kongole, maana alishinda kwa kishindo asilimia 57, sio mchezo. Tuendelee na tukio jingine.
Na tukio jingine basi, mtazamaji wa ZBC, tunaloendelea nalo ni lile la ajali za barabarani. Kila mwaka ajali za barabarani hutokea na ndizo zinazoripotiwa kila siku au karibia kila wiki na kila siku. Na basi kwa mwaka huu tunasema ajali za barabarani ni janga ambalo mwarobaini wake bado unatokota. Ajali za barabarani ni janga ambalo mwarobaini wake bado Ajali za barabarani ni janga ambalo mwarobaini wake bado unatokota. Licha ya vyombo vya usalama kutoa elimu kwa madereva na hatua muhimu kuchukuliwa, lakini bado kumekuwa na uzembe kwa baadhi ya madereva wakiendeleza vile vitendo vya uendeshaji wa gari kwa mwendo kasi, lakini pia kutumia madawa ya kulevya wanapokuwa njiani. Na tupate taarifa kamili kutoka kwa mwandishi wetu.
Katika mwaka 2023 taifa la Tanzania liliendelea kukumbwa na jinamizi la ajali na kupoteza maisha ya watu na kuacha wengine na ulemavu wa kudumu. Mapema Februari 4, 2023 watu 17 wamefariki dunia na wengine 12 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea usiku wa kuamkia Jumamosi Februari 4. Katika taarifa iliyotolewa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mkumba, ilieleza kuwa ajali hiyo ilihusisha gari mbili na kusababisha vifo vya watu 17 na majeruhi 12. Ajali hiyo ilitokea usiku katika eneo la Magira, kata ya Magira Gereza, tarafa ya Mombo, wilayani Korongwe, barabara ya Segera Buiko.
Ajali hii ilihusisha gari aina ya Fuso na Costa iliyokuwa imebeba mwili wa marehemu na abiria 26 ikitokea Dar kwenda Moshi kwenye mazishi. Taarifa hiyo imetaja chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi na uzembe wa dereva wa Fuso kulipita gari la mbele bila kuchukua tahadhari na kugongana na Costa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alieleza kusikitishwa na ajali hiyo iliyoua watu 17. Hayo yalibainishwa Februari 4 kupitia taarifa fupi aliyoitoa katika kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii. Aliwapa pole wafiwa na wote walioguswa na vifo hivyo na kuwaombea wapumzike mahala pema na majeruhi wapone haraka. Februari 9 mwaka huu watu 12 walifariki na wengine 63 kujeruhiwa kwenye ajali ya basi na lori iliyotokea katika kijiji cha Sirwa, kata Pandambili, wilayani Kongwa, mkoani Dodoma. Ajali hiyo ilihusisha basi la Fresta lililokuwa likitokea Bukoba mkoani Kagera kuelekea Dar es Salaam baada ya kugongana uso kwa uso na lori. Watu watano akiwemo mtoto wa kike mmoja aliyekadiriwa kuwa na miaka 8 walipoteza maisha huku wengine wakijeruhiwa baada ya basi la kampuni ya New Force linalofanya safari zake kati ya Dar es Salaam kwenda mkoani Rukwa kupata ajali katika kijiji cha Igando, kata ya Liguda wa King'ombe, mkoani Njombe. Kamanda wa polisi mkoa huo John Makuri Imori alisema ajali hiyo ilitokea Juni 21 mwaka 2023 majira ya saa 8:30 mchana baada ya dereva wa basi hilo kutaka kuipita gari nyingine bila kuchukua tahadhari na kupelekea kupoteza mwelekeo hadi kutumbukia kwenye mtaro. Watu watatu wakiwemo rubani wa ndege ya kampuni ya Frankfurt Zoological Society walifariki dunia na mmoja kujeruhiwa kufuatia ajali ya ndege hiyo aina ya Cessna 192 kuanguka katika kiwanja cha Matambwe kilichopo hifadhi ya Nyerere. Ajali hiyo ilitokea Ijumaa Mei 18, 2023 saa 5:30 asubuhi wakati ndege hiyo aina ya Cessna 192 ikiruka kwenda katika doria ikiwa na abiria watatu na rubani mmoja.
Naam, Amina, ajali za barabarani zimekuwa zikiripotiwa kila siku na nafikiria ni kati ya matukio ambayo yanaongoza kwa kuondoa maisha ya watu, lakini pia kwa kuwafanya watu wawe walemavu. Na elimu kama tulivyosema, elimu imekuwa ikitolewa mara kwa mara karibia kila siku, usalama barabarani, lakini adhabu pia zimekuwa zikitolewa katika kuhakikisha vitendo hivi vinafika ukomo, lakini bado tunaona dawa halisi hasa haijapatikana.
Nadhani ni hatua ziendelee kuchukuliwa Fatia, hatua ziendelee kuchukuliwa kwa maana kama ambavyo umesema matukio ya ajali yamekuwa yakijirudia karibia kila mwaka. Kila mwaka tumekuwa tukisoma taarifa hizi, watu wengi wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na ajali za barabarani. Hivyo serikali inachukua hatua. Maana mimi hivi karibuni nilihudhuria mkutano mmoja wa Baraza la Usalama ambalo ulikuwa ukiongozwa chini ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni, na baraza hili limekuwa likijidhatiti kuchukua hatua, lakini bado tumeona wapo wale madereva wachache ambao hawafuati sheria na taratibu, wamekuwa wakigharimu maisha ya watu kwa kuendesha kwa mwendo kasi ama wakiwa wamelewa, wana overtake ovyo ovyo. Kwa hiyo hatua tu ni ziendelee kuchukuliwa ili tuweze kukabiliana, kumaliza ama kama sio kwa maana kupunguza, kama sio kumaliza kabisa janga hili la ajali za barabarani.
Na basi tuchukue pia fursa hii kutoa wito kwa madereva, lakini pia kutoa wito kwa wananchi nao wanapokuwa barabarani wachukue zile wanapokuwa barabarani wazingatie sheria, kwa sababu kuna watu tunaona mtu anatembea barabarani lakini anahisi kama yani ile barabara yote inamilikiwa na yeye, hawezi kupita upande sahihi ili vyombo navyo vipite katika upande sahihi.
Kama yake vipite
Na makosa haya saa nyingine inakuwa si ya waendesha vyombo tu, lakini pia sisi wananchi ambao tunatembea kwa miguu nao pia saa nyingine kuwa tunasababisha hizi ajali za barabarani. Kwa hiyo tunasema kila mmoja kwa nafasi yake achukue hatua, na tunaweza kutokomeza janga hili la ajali za barabarani hapa nchini kwetu Tanzania.
kila mmoja kwa nafasi yake. Mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, kipindi hewani ni Matukio ya Mwaka, na tukio ambalo linalofuata sasa ni ziara za viongozi wakuu wa mataifa mbalimbali ambao walifanikiwa kufika hapa nchini kwetu Tanzania katika kipindi cha Mwaka wa 2023 ni katika harakati za kukuza diplomasia ya uchumi ambayo ni moja ya ajenda kuu katika serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tanzania imekuwa ikitembelewa na viongozi wa mataifa mbalimbali, na miongoni mwa viongozi hao basi waliofika hapa ni pamoja na Kamala Harris kutoka Marekani, Paul Kagame Rwanda, Katalin Novak wa Hungary, Joko Widodo Indonesia pamoja na Frank-Walter Steinmeier. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Machi 27, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris aliwasili nchini Tanzania kwa ziara yake ya siku tatu nchini hapa. Ziara hii ya kiserikali ya kiongozi huyo wa pili wa juu wa Marekani inatokana na mwaliko wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati alipokutana jijini Washington mwaka 2022, ikitajwa pamoja na mambo mengine kuwa ni kuimarisha uhusiano wa nchi hizo mbili sambamba na kuzungumzia maendeleo ya uchumi na mabadiliko ya tabia nchi. Rais wa Rwanda Paul Kagame aliwasili nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku mbili kuanzia tarehe 27 hadi Aprili 28 mwaka 2023. Ziara iliyolenga kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizi mbili, huku akimpongeza mwenyeji wake Rais wa Tanzania kwa juhudi za kutatua mgogoro wa DRC. Agosti 21, Rais wa Indonesia Joko Widodo alifanya ziara siku mbili nchini Tanzania na ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili ukitarajiwa kuongezeka zaidi na kuchochea fursa za biashara na uwekezaji. Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani Frank-Walter Steinmeier naye aliwasili nchini Oktoba 30 mwaka 2023 kwa ziara ya kikazi ya siku tatu kuanzia tarehe 30 Oktoba hadi tarehe mosi Novemba mwaka 2023, ambapo mbali na mambo mengine alitembelea makumbusho ya vita vya Majimaji. Tanzania ilipokea ugeni wa Rais wa Romania Klaus aliyewasili Oktoba 30 mwaka huu. Ujio wa mkuu huyo unatazamwa kwa mrengo wa kuimarisha uhusiano wa biashara kati ya Tanzania na Romania na tumaini jipya la kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Romania ambao ulipungua.
Viongozi hawa, mbali ya kwamba rais wetu amekuwa akitoka mara kwa mara kutembelea mataifa ya nje, lakini na sisi tumekuwa tukishuhudia viongozi wa mataifa mbalimbali, hususan yale makubwa. Umesikia hapa Kamala Harris, huyu ni makamu wa rais wa Marekani, alifika hapa nchini kwetu mwaka huu. Lakini rais wa Ujerumani, rais wa Hungary, yani viongozi wakubwa wakubwa wamekuwa wakifika hapa na kufanya mazungumzo na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui unaliongeleaje tukio hili?
Na ni wakumbushe wa Tanzania kwamba kuna ule msemo unaosema mwenda bure si sawa na mkaa bure.
Na mkabure?
Hili nafikiria sasa utaliona watu wengi wamekuwa wakipiga kelele kila siku, rais anatoka kwenda mataifa ya nje, kwenda hivi kwenda hivi, lakini sasa tumeona na sisi wanatoka kwao wanakuja kwetu, na ziara hizi huwa sio za kuja kutembea tu, zinaimarisha diplomasia, lakini pia kuna vitu ambavyo tunavipata sisi hapa Tanzania ambavyo ni vya kuimarisha uchumi wetu, kwa sababu wanapokuja wanakuja na mambo mazuri, mikataba mbalimbali inasainiwa na tunaendelea kupata misaada pia ya kuimarisha taifa letu.
Ndio. Ni kweli Fatia, kama ambavyo umesema, mimi nimekuwa mara nyingi nikishiriki katika matukio haya. Viongozi wanapokuja huwa waandishi wa habari tunaalikwa. Sasa karibu marais wote wanapokuja kunakuwa na mikataba ambayo inasainiwa, na hii mikataba sio ya mtu binafsi kusema kwamba Rais Samia anasaini vitu binafsi, ni masuala ya kukuza uchumi, lakini pia kuna fursa za biashara na uwekezaji. Kuna wawekezaji wanapokuja wale viongozi wanakuwa wana timu wanakuja nazo, haji rais kama yeye kama kiongozi wa nchi, lakini kuna wawekezaji Na wenyewe wanakuja kuangalia Tanzania kuna fursa gani ambazo wao katika mataifa yao wanaweza kuwekeza huku. Lakini kuna wafanyabiashara wanakuja, kuna vitu vingi kama ulivyosema, tunakuza diplomasia ya uchumi, mahusiano, ushirikiano, ni vitu ambavyo vinakuzwa katika ziara kama hizi. Kwa hiyo kama ambavyo umesema, sio kwamba vinafanyika tu bure bure kwamba wanakuja kutembea, ni vitu vinavyofanyika kwa manufaa, kwa maslahi mazima na mapana ya taifa letu.
Na fursa nazo pia zinapatikana, Amina, kwa sababu tumeona hivi karibuni kuna idadi kubwa tu ya maodali wametakiwa kwenda kule Dubai, na watu wameomba ambao wana sifa tayari wameshapata. Watu ambao wana sifa wameomba kwa ajili ya kupata hizi nafasi za kwenda Dubai kwa ajili ya kufanya kazi. Hii ni moja kati ya mafanikio ambayo yanapatikana kutokana na ziara hizi ambazo marais wanakuja na rais wetu anakwenda nje.
Kuna fursa za elimu. Alikuja nafikiri rais wa Romania yule, akatoa fursa, nafasi zilikuwa kama sio 10 ni 30 ambazo Watanzania wanaweza kwenda kusoma kule, wakachagua kozi wanazozitaka na ni full scholarship. Kwa hiyo fursa ni nyingi, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. La msingi tuendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale ambayo anayafanya, kwani anafanya kwa maslahi mapana ya taifa hili. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki cha matukio ya mwaka, tunakutana na tukio la kujiuzulu kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo. Ni Novemba ya 29 ya mwaka huu 2023. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea na kuridhia barua ya kujiuzulu ya katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa kamili.
Baada ya uvumi wa hapa na pale, hatimaye jioni ya tarehe 29 mwezi wa 11 2023, ukweli ulibainishwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Godfrey Chongolo amejiuzulu nafasi yake baada ya kuitumikia kwa takribani miaka miwili na miezi kadhaa. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Paul Makonda akitoa taarifa kuhusu kikao cha kawaida cha halmashauri kuu ya CCM ya taifa chini ya mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza kuwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameijulisha halmashauri kuu ya CCM ya taifa kupokea barua ya kujiuzulu kwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo na ameridhia ombi hilo. Katika siasa za chama cha CCM kujiuzulu kwa katibu mkuu sio jambo jipya, ingawa kitu ambacho hakifanani ni sababu zinazomsukuma katibu mkuu mmoja na mwingine kuondoka katika nafasi yake.
Fatia, Daniel Chongolo amejiuzulu. Una nini cha kusema kwenye hili?
Kusema ukweli, katika suala hili hapo sina cha kuchangia.
Una cha kuchangia?
Hapo sina cha kuchangia.
Ni wanasema ni amewajibika. Amewajibika baada ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo ye mwenyewe akaona ni vyema akaachia hii nafasi, na mwenyekiti wa chama naye ameridhia. Kwa hiyo tusiseme mengi, lakini ni hatua ambayo viongozi wengine ameonyesha mfano, na viongozi wengine sio tu kwenye chama, hata serikali. Ukiona kwamba mambo yanaenda songo mbingo shaghala bala, basi ni vyema wewe mwenyewe usisubiri rais tunasema akakutumbua. Wewe mwenyewe unajiengua taratibu, na inakuwa ni umejiweka pia katika nafasi nzuri
Heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
kuliko shirika.
Na mtazamaji wa ZBC, na basi kufikia hapa ndio tunafika tamati ya kipindi chetu cha matukio ya mwaka kwa mwaka huu wa 2023. Lakini nikukumbushe tu, haya ni miongoni mwa matukio yaliyotokea katika mwaka huu. Kuna mengi yaliyotokea. Na katika kukuletea kipindi hiki ulikuwa nami Fathia Tajo, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenzangu.
Mimi ni Amina Juma, na kwa niaba ya wote ambao tumeshiriki kukuletea kipindi hiki, sisi ni watangazaji. Mpiga picha Makame Ameusi, Mohamed Sukuzi, dereva Kipara Mohamed Kiruke, lakini tuliongozwa na Emiliana David. Kwa niaba ya hao wote tuwatakie heri ya mwaka mpya, lakini shukrani za dhati kabisa ziwaendee Africa Swahili TV ambao wametupa location kwa ajili ya kurekodi matukio haya, na tunasema asante sana.